Ndugu zako wananiangalia kwa jicho la tatu, wasije wakasema mimi mwanamke sina ruhusa ya kuchukua michango ya kwenu. Sitaki.
Mke wangu sikiliza, sikiliza. Hilo nalitambua mke wangu, nalielewa. Sawa.
Ila mume wangu, mimi naona ile haina haja ya mazungumzo.
Ehe. Hadi.
Hapa cha kufanya, vitu tulivyo navyo humu ndani ambavyo vina thamani, mume wangu, mimi naona tu tuviuze au tuviweke dhamana, mume wangu, tutalipa.
Eh. Ndio. Sikiliza mke wangu. Vitu vyenyewe utu tulizo nazo utu. Tena tukaweka zamani. Kweli. Sasa sikiliza. Mimi nina wazo lingine mbali na hilo unalosema, sawa? Naomba nisikilize. Nisikilize sasa. Ninachokitaka mke wangu. Mimi naomba tukachukue mkopo.
Mkopo?
Ndio.
Mkopo tena mume wangu? Mume wangu, ninadaiwa vikoba. Kausha damu wanakaribia kuja kunikausha hapa ndani. Sijui nawalipa lini wala nawalipa nini. Mkopo mume wangu, nyumba hii mkopo? Hapana. Sitaki mkopo.
Sasa sikiliza. Sikiliza sasa. Sikiliza, nakuomba mke wangu, masuala ya vikoba sio kausha damu tuyaache kwanza, tumalize hili lililopo hapa mke wangu, nakuomba tumalize hili kwanza.
Hivi mume wangu, si yule